Rafiki zangu, sasa nataka kuongea kwa ufupi tu kuhusu upande mwingine wa paa letu ambalo ni wanyamapori wetu.
Ndiyo, nakumbuka. Ulisema paa linawakilisha mifugo na wanyamapori wetu.
Mimi sina uhakika kama napenda wanyamapori. Wanaharibu mazao yetu na kula mifugo yetu.
Nadhani unatakiwa kuwalinda vizuri mifugo wako wewe. Kwani kwangu mimi, mbuzi wangu wako salama kutokana na wanyamapori.
Unajua, ni rahisi kwako. Mimi nina mamia ya mbuzi wakati we una wawili tu. Kwani ni paka wa nyumbani?
Ni sawa, ni sawa, wewe endelea kunichekelea, ni sawa tu. Lakini hutanisikia nikilalamika kuhusu wanyamapori.
Najua ni rahisi kuwachukia wanyamapori kwa ajili ya hatari wanaosababisha kwa mifugo wetu na familia zetu. Lakini lazima tujifunze jinsi wanyamapori walivyo na umuhimu kwa mazingira yetu na urithi wetu. Na pia ni chanzo cha pesa kwa jamii kutokana na utalii.
Hapo uko sawa kabisa. Siwezi kubishana na hilo.
Hebu kwanza tumwangalie tembo au ndovu. Ndiyo, ni hatari, lakini pia inatusaidia kudhibiti mimea wavamizi kama Acacia reficiens. Pia anasaidia kwa kuchimba maji kwenye mbuga zetu, na kama hangefanya hivyo, basi wanyama wengi na ndege wangepata tabu. Watalii pia wanapenda kuwaona ndovu na wanalipa kuja kwenye maeneo yetu kuwaona. Hili linatutengenezea mapato.
Sasa tumwangalie fisi. Mara nyingine wanawaua mifugo wetu, lakini pia wanasaidia kusafisha mazingira kwa kula kitu chochote kinachokufa.
Mwisho ni simba, hatari sana kwa mifugo wetu na watu. Lakini watalii wanapenda kuwaona simba na watatulipa pesa mzuri kuwaona. Sote tunaweza kufaidika kutokana na mapato haya.
Hii ni pesa nzuri kwa serikali ya kaunti yetu.
Kweli, lazima tushukuru kwamba wanyamapori wanashiriki kwa pamoja kuweka mimea na udongo kuwa na afya. Kila mnyama anasaidia mazingira kwa njia yake. Kwa hivyo, kama tukipoteza wanyamapori, basi mazingira yetu yatabadilika milele.
Nakubali kwamba wanyamapori ni muhimu kwetu kwa njia nyingi sana, na lazima tujitahidi kuwalinda. Tukiwaheshimu wanyamapori na kuachia nafasi ya kutosha, pia wao watatuheshimu na tunaweza kuishi pamoja sisi sote kwa amani.
Kweli kabisa. Mara nyingi tunawalenga wanyamapori kwa matatizo madogo wanayosababisha. Badala yake, lazima tuangalie maisha ya usoni na kuelewa kwamba kama hatutakuwa na wanyamapori wetu, mazingira yetu haitakuwa na afya kama inavyopaswa kuwa. Kuna njia mpya za kuhakikisha mifugo wetu wako salama. Hivyo, hebu tujifunze na kubadili jinsi tunavyofikiria kuhusu wanyamapori wetu.
Mara nyingine, tukiwa na wanyamapori waliodhoofika, itakuwa ni kama tuna mashimo kwenye paa letu na kunaponyesha tunapata tabu. Wanyamapori ni kipande muhimu katika nyumba na pia mazingira yetu.
Sawa, lazima nikubali. Hapo una ukweli wa nguvu sana. Labda wanyamapori sio wabaya kwa kweli. Hata dada yangu anauza bangili, mikufu na vitu vingine kwa watalii na hata wageni wa ndani.
Vizuri sana. Hivyo, tunaweza kufanya nini kuhakikisha tunafaidika kutokana na wanyamapori? Hebu tuzungumzie hatua tunayotaka kuchukua ili kufanya kulinda wanyamapori kuwa na faida.